Hii viti mnataka nyinyi wanaume, mkumbuke huku nyuma wenye wanasimama tukipiga kura, ukienda hapa Gamalenga, ukienda wapi ni wamama, si ndio? Mjaribu muingie kwa vyama vyetu, mtusaidie, mtuinue, na sisi pia tutawainua. Siasa ina maneno mengi, siwezi ongea chochote. Mimi shukrani kwa watu ya Gamalenga, kwa watu ya Boyani, kwa bishop wetu, kwa ile kazi mlitufanyia. Saa hii sisi hatuombi, saa hizi tuwezi ongea maneno, ni maendeleo vile mheshimiwa amenena. Saa hii ni kushikana. Nadhani mmeona mheshimiwa ameanza mradi Nyang'ori, Gamalenga Primary, Gamalenga Secondary, wanashikana na waheshimiwa wengine kwa kazi. Si muda unakuja, mawimbi ndio hiyo. Tutaona wanasiasa mtatembea, mtuulize kwa unyenyekevu. Vile kijana yetu amesema, uongozi inatoka kwa Mungu. Hawa mama, ikiwa mama mwenye amelala, tulikuja hapa na Gimose tukitoka ng'ambo, akatuombea na akamshika kijana, leo utafaulu. Mama uende salama. Mheshimiwa Gimose mwenye angekuwa hapa, ako kwa bunge, wako kwa komiti ya hii BBI, sijui itatufikisha wapi. Wacha wapige siasa, sisi Kenya tuwe huru. Wamama wetu mjikaze, tufanye kazi, tushikane mkono kwa mkono, tuinue familia zetu, tusomeshe watoto wetu. That is the only equalizing thing, education. Mmeona pesa ikikuja ya mheshimiwa kila boma, using the village elders, lazima tufikie maboma yenye hawajiwezi. Pesa ya MCA ikikuja, tusaidiane. Kama huyu mama alipata, wacha huyu mwingine apate. Sisi watu wa Tiriki West tunapenda amani, tunapenda mkikuja wenye mnatoka mbali, tembea polepole pole na tutawasikiza. Sisi ni watu wa amani, na vile kijana yetu amesema, uongozi inatoka kwa Mungu. Wengine wasikuje kuwadanganya. Mheshimiwa Mungu akimpa uzima 2022 ana defend kiti yake ya ubunge. Asante. Kwa jina ni Alice Gimose.